Na mtazamaji, vyombo vya usalama vimefanikiwa kuwanasa washukiwa 11 wanaohusishwa na migogoro ya uchunaji majani chai katika mashamba ya chai kaunti za Kericho na Bomet. Kulingana na waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki, maafisa wa usalama katika kaunti hizo aidha wanawasaka washukiwa wengine wanaojumuisha wanasiasa na wafanyabiashara ambao walichochea wakazi kuvamia mashamba hayo na kuharibu mashine ya kuchuna chai. Wakazi Jumatatu waliteketeza mashine 9 za kukwanyua majani mabichi na lori katika kampuni ya Eketera kaunti ya Kericho baada ya kuchoma na kisha baadaye kuchoma, na baadaye waliendesha mashine moja hadi kituo cha biashara cha Brook na kuteketeza kando ya barabara, huku polisi watano na mwanahabari mmoja wakijeruhiwa katika purukushani hiyo.
Wale wote ambao wako na malalamiko ya aina yoyote, iwe ni malalamishi ya kihistoria ama ni malalamiko yoyote, ni lazima wapatiane ama wapeane malalamiko yao kikatiba na kisheria. Hatuwezi kuruhusu katika nchi yetu ya kwamba mimi nikiwa na malalamiko nichukue sheria mikononi mwangu, nichukue mali ya mwingine, nichome gari ya polisi, niumize polisi ambaye ni mlinda usalama, nifunge barabara, watu ambao wanasafiri ambao hawahusiani na hiyo shida wanatatizika. Hatuwezi kubali nchi yetu ikawa kama nchi kama hiyo. Serikali ya Kenya itasaidiana na serikali za kaunti za hapa na wazee na viongozi wa dini kusuluhisha matatizo yote, hata matatizo ya kihistoria. Our country is run on the basis of a constitution and the laws that govern us. When I have a dispute with my neighbor of whatever nature, there are ways of resolving that dispute, either through the courts or even through alternative dispute resolution that the governor was talking about. But we cannot allow citizens and their leaders to take the law into their hands, to break into people's property, to steal, to vandalize, to burn, to resist lawful enforcement.